Kazi.
Yes, bana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Buborank TV? I go by the name Bubo the Bar Presenter in town. Be unique, be official. That's it. Like nobody's business. Bana, it's another day, it's another time. Na tunakutana pale pale tena Buborank TV katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Kazi Kazi. Na siku ya leo tunakutana katika maeneo ambayo tunapiga story na wasusi. Hawa ni wajasiriamali wanaojihusisha na urembo wa kusuka wanawake. Hii saluni inaitwa Matumbo Beauty Saloon, ambapo hapa tutajifunza mengi sana kuhusiana na biashara ya ususi. Na siku ya leo kitu cha kwanza kabisa tutaanza kupiga story na CEO wa kampuni hii ya Matumbo Beauty Saloon, lakini pia baada ya hapo tutakuja kupiga story na yule ambaye tunasema ndio mtaalamu wa kusuka wanawake katika saluni hii ambaye ni msusi mkuu wa saluni ya Matumbo Beauty Saloon. Kitu unachotakiwa kukifanya saa hii ni wewe kuendelea kustick around hapo hapo ulipo, usibanduke kuanzia mwanzo kabisa wa matangazo haya mpaka pale ambapo tutahitimisha. Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama Buborank TV. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu, tunapatikana kama Buborank TV. Behind the camera pia unampata mnyama mkali kabisa ambaye anaitwa kama Director Dito. Kwenye mitandao ya kijamii kote ukimtafuta anaitwa kama Director Dito. Stick around pale ambapo tunaenda sasa hivi kupiga story na CEO, mkurugenzi wa Matumbo Beauty Saloon. Stick around.
Kazi kazi.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Buborank TV, as I told you kwamba tuko Matumbo Beauty Saloon hapa. Tumekuja kupiga story na wasusi kutoka Matumbo Beauty Saloon. Na hapa mbele yako tuko na mkurugenzi, wazungu wanasema CEO, Chief Executive Officer wa Matumbo Beauty Saloon. Tunapiga naye story, atatuelezea mambo yote kuhusiana na ofisi yake. Stick around. Matumbo, mambo vipi mzee?
Da, mambo ni shwari mwanangu.
Harakati zinasemaje?
Tuko poa, tunapambana.
Mimi nakufahamu kama Matumbo, lakini kuna mwingine ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Buborank TV, anatamani kukufahamu kabisa jina lako lile bana. Matumbo, Matumbo inaweza kuwa ni jina labda la brand tu, unajua, lakini kuna jina lako kabisa ile ambalo umepewa na wazazi wako. Unaenda kama nani mzee?
Matumbo ni brand. Natumia Matumbo TZ katika mitandao yangu, TikTok natumia Matumbo TZ. Lakini jina langu maarufu ni Legment. So nahusika na masuala ya urembo, body creation, saluni, vyote nahusika navyo. Karibu.
Tupo na Matumbo Legments ambaye ni yeye ni CEO au tunasema mkurugenzi wa ofisi ya Matumbo Beauty Saloon. Tunapiga naye story hapa, atatuelezea mambo mengi kuhusiana na ofisi yake. Hapa tumefika kwenye ofisi yako ambayo inajihusisha na ususi, yani mambo ya kutengeneza nywele na urembo tu wa wanawake kwenye nywele. Kipi kilikusukuma wewe kufungua ofisi hii hapa?
Kilichonisukuma zaidi kufanya biashara hii, kwanza ni biashara ambayo naipenda. Ila pia ni biashara inayopendwa na wasichana, wanawake, watu wa design tofauti tofauti. Kwa hiyo urembo upo katika njia zote. So napenda kufanya kazi hii, ndio maana nimewekeza kwenye hii kazi.
Na muda gani tokea uanze kufanya kazi ya ususi na mambo ya urembo kwa wanawake?
Kusema ukweli, kwenye kazi ya ususi huu ni mwaka wa 3 nafanya biashara hii. Lakini ni biashara ambayo ina faida kubwa. Unaona, ukiwa na malengo. Ndio maana umekuja umefika hapa, ila hatuna ofisi peke yake, tuna ofisi pia nyingine.
Biashara ya saluni ya kike huwa inakuwaga na changamoto. Unajua tunasema siku zote unapofanya jambo lolote huwa lazima kunakuwa kuna changamoto zake ambazo zinakupelekea kupata ile faida, si ndio? Changamoto ni gani ambazo unakutana nazo kwenye biashara yako ya saluni ya kike?
Changamoto katika biashara yoyote, zipo changamoto nyingi. Changamoto zaidi ambayo tunaiface watu wa saluni sana sana ni unaweza mtu akaja, kwa mfano mtu mwekee bleach, umeona, unaweza ukakosea maybe ukaweka kitu ambacho au ukazidisha, umeona, mteja hawezi akaelewa. Kwa hiyo inabidi umuoshe, umeona, ubadilishe. Kwa hiyo tayari katika mindset yake hawezi kukuelewa. Kwa hiyo ila changamoto zipo nyingi.
Sasa kwa nini umkosee umzidishie? Wewe ni mtaalamu,
Hiyo inatokea, yani binadamu, inatokea, lakini haitokei mara kwa mara.
binadamu. Unakuta kuna wateja wengine sio waelewa kwa haraka haraka. Yes, sawa kabisa.
Kwa hiyo unakuta mteja anatoka huko kavurugwa, ukija hapa na wewe usipomzingatia anaweza akakutolea hata tusi. Hiyo ni moja ya changamoto, lakini changamoto zingine, leo unaweza ukawa na wateja wengi, kesho ukawa hauna wateja, unaona hivyo, yani tunaenda hivyo, lakini tunamshukuru Mungu, tunachoingiza tunamshukuru pia.
Bana, sisi kipindi chetu kinaitwa Kazi Kazi na ni kipindi ambacho kina deal na wajasiriamali kama nyie ambao mmeamua kuthubutu kufanya kazi mbalimbali. Na leo tumekuja katika ofisi yako ya Matumbo Beauty Saloon ambayo ni saluni ya kike. Na naamini una msusi wako mkuu wa hapa ambaye ni mtaalamu ambaye anadili na kuwasuka nywele wanawake na kuandaa wanawake kwenye upande wa urembo wa nywele, si ndio? Nilitamani sana kama inawezekana tupate nafasi ya kuzungumza naye kidogo. Kuna mambo fulani ya kitaalamu zaidi tunatamani tuzungumze naye na yeye atatuelezea kwa uzuri zaidi. Wewe ni mkurugenzi, naamini utaturuhusu katika hilo.
Ila ukweli ni kwamba wasusi wapo wengi, umeelewa, lakini leo umemkuta mmoja, so naweza nikamwambia aje mkaongea naye vizuri.
Sasa ina shida, hebu tusaidie kumpata ili tuendelee.
Haya.
Kazi Kazi.
Yes, mtazamaji wa Buborank TV, tulitoka kuzungumza na mkurugenzi wa ofisi ya Matumbo Beauty Saloon ambayo hii ni saluni ya kike, tunasema urembo wa nywele kwa wanawake. Na hapa ametuitia mmoja ya msusi wake ambaye ni tunaweza tukasema ni msusi mkuu wa ofisi ya Matumbo Beauty Saloon. So tutapiga naye story. Kitu tunachotakiwa kukifanya sasa hivi ndo tunasema kipindi chenyewe kinaanza sasa. Tunazungumzia urembo wa nywele kwa mwanamke. Habari yako dada?
Safi, mambo.
Mzima?
Mzima, niambie.
Mbona una sauti fulani yani kama vile mwimba muziki fulani ya mbali.
Hamna, kawaida tu kaka.
Hebu ongeza kidogo sauti.
Ndio ya mwisho hiyo.
Hiyo ndio sauti yake ya mwisho. Habari yako ya kazi?
Salama, namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Mambo yanasemaje hapa Matumbo Beauty Saloon?
Mambo ni mazuri kama unavyoona.
Sawa sawa. Wewe unaitwa nani jina lako?
Naitwa Shania.
Shani?
Shania.
Ah, Shania. Shania, leo tumekukuta Matumbo Beauty Saloon, si ndio? Wewe ni msusi mkuu hapa. Biashara inaendaje kwanza so far kabla tujaanza kuzungumzia utaalamu zaidi?
Hapa biashara ni nzuri, namshukuru Mungu, wateja wanakuja. Kuna muda lakini inasumbua. Lakini kwa hapa biashara iko vizuri.
Kinyerezi, Tabata Kinyerezi. Watu wanakuja kweli saluni?
Wanakuja
Na mnawatengeneza vizuri, manake kuna mabreach hapo, kuna kuwasuka, kwa bondi, sijui manini, mavitunguu, kuna hapo behind the camera tulikuwa tunaongea unaniambia. Hadi makeup pia unafanya.
kila kitu, na harusi pia anapamba.
Kwa sasa hapo nahisi mtazamaji atakuwa hajasikia vizuri. Ni shughuli gani ambazo huwa mnazifanya hapa salon? Mimi nimejaribu kuvitaja taja tu kwa juu juu. Wewe tuambie sasa hivi kama ni ususi, sijui mambo ya bleach. Wewe atajie sasa hivi watazamaji kupitia Buborank.
Hapa saloni kwetu kuna huduma mbalimbali tunatoa. Sasa kuna makeup, kuna kusuka. Kusuka huko kuna aina nyingi za kusuka. Kuna kusuka knotless, vitunguu, crochet, kubana staili mbalimbali za nywele, kubana maharusi. Pia na tuna huduma ya kucha, yaani rangi tunafanya kucha. Kila kitu, huduma zote hapa zipo.
Sasa mimi hapa labda twende haraka haraka kutokana na muda wetu wa kipindi. Kuna vitu vingi naviona hapa ndani ya ofisi yenu, sawa? Nataka nijaribu kuchagua kama vitu viwili hivi, alafu wewe utanielezea na hata mtazamaji anayetutazama sasa hivi wewe utamfundisha sasa hivi kwamba hichi ni kitu fulani na kinatumika kutengeneza kitu fulani kwenye urembo na vitu kama hivyo. Njoo upande huu hapa. Director wangu kama unanipata hapo, ukiangalia hapa kwa haraka haraka kuna kama mashine fulani hivi. Hii inaitwaje hii?
Hii inaitwa steamer, ni special kwa ajili ya kuweka steaming.
Unapoongelea steam, yani ku steam nywele inakuwa ina maana gani? Hebu jaribu kutudadavulia kidogo tu.
Ninapozungumzia steaming, naomba nichukue kabisa ile akiwa anaona iwe rahisi.
Sawa, hamna shida. Ngoja kuna kitu chake ambacho anataka kukichukua sasa hivi ili anapotuelezea tuweze kumuelewa vizuri kabisa. Dada Shania, ha?
Hii hapa ni steaming. Mteja anapokuja anahitaji kufanyiwa huduma ya nywele. Huenda nywele zake ni laini, yani ni ngumu, anataka ziwe laini. Hii steaming hii inasaidia sana. Inafanya nywele inakuwa laini. Atakuja nitamuosha. Toka kumuosha nitamweka steaming. Nikishamaliza kumuosha, nikishamaliza kumweka steaming, nitammassage kama dakika 15 hivi. Kisha nitawasha ili dude ataingia.
Humu anaweza akachukua nusu saa nzima akiwa amekaa humu. Baada ya hapo nitamtoa, atakuwa amekaa kwenye kiti, nitasubiri zipoe alafu ndo nimuoshe. Kwa hiyo stima inasaidia sana, ni nzuri sana kwa nywele.
Kwa hiyo hapa kuanzia kwenye haya, sijui ni mafuta, sijui ni steam, okay? Hii steaming pamoja na hiyo mashine hapo vinasaidia nywele kuwa laini fulani hivi.
Yaani tuseme, kwa mara nyingi sana huwa anasema ni chakula cha nywele. Inasaidia kufanya nywele inakuwa laini kama ni ngumu.
Kwa ambaye afahamu bana, hata nywele zinakula, zina chakula chake, kuna diet ya nywele. Okay, sawa. Hii hapo ni steaming na hiyo hapo ni mashine ya steaming. Ngoja nikusaidie kushika. Okay. Twende, kuna mashine nyingine, ngoja niivute mimi hapa. Ngoja mimi nivute dadangu nishikie mic. Director wangu naamini hapa, director naamini hapo utakuwa umeipata. Hii mashine yenyewe inatumika kufanya kitu gani dadangu Shania?
Hii mashine mara nyingi sana hutumika kwa ajili ya kukausha nywele endapo mteja amekuja anataka kuseti. Kwa lazima aje nimuoshe, nikishamaliza kumuosha nitamfunga rollers. Baada ya kumfunga naomba kwanza nichukue hizo rollers.
Sawa. Ngoja Shania achukue Lola aweze kutufundisha mashine hapo, kama unaiona kama helmet fulani hivi ya pikipiki. Director unaniambiaje hii kama helmet ya pikipiki fulani hivi. Lakini hii unaambiwa ni inakausha nywele. Na hizo kama unavyoona ndo Lola.
Hapa kuna rollers za aina mbili. Hii ni size ya kati ambayo ni ya mifuniko, na hii hapa ni roller kubwa ambazo kama mteja anahitaji kuja kufanyia huduma hataki kukawia sana humu. Kwa hiyo namfunga hizi ili kukauka na kuondoka kwa shughuli zake. Endapo mteja akija kuchana kawaida, anataka tu kubana labda kawaida, atakuja nitamuosha. Baada ya kumaliza kumuosha, nitamweka rotabodi, nitaanza kumfunga rollers. Nikishamfunga roller, baada ya kumaliza kumfunga rollers, nitawasha dryer. Baada ya kuwasha dryer, nitamchukua mteja wangu, nitaweza kumweka kwenye kiti. Atakaa kama nusu saa nzima. Endapo nywele yake itakapokuwa imekauka, nitamtoa na kumweka kwenye kiti na kuweza kumchana style anayoipenda yeye.
Kwa hiyo hapa inasaidia nywele kukauka, alafu mnaziroll hapo kwenye hii roller.
Fulani vile nywele zote zinaonekana mzuri.
Kwa hapo kwenye kuset sasa ndo unaweza ukaweka style yoyote kutokana na wewe na yeye mtakavyokubaliana.
Taka ndio.
Okay. Hizi zilikuwa ni mashine mbili ambazo nimeona zimening'inia, tukasema hem tuanze nazo. Sawa, turudi huku sasa. Kwa hapa ukiangalia kwa hapo pembeni kuna mashine fulani ambayo kama director unanipata nimelala fulani hivi afu mambo yanaendelea hapa. Unaona? Nikikaa hapa, hem njoo mtaalamu wangu hapa Shania, njoo. Hem endelea kuelezea hii inahusiana na nini?
Hii inahusiana na kumuosha mteja. Endapo mteja amekuja kupata huduma ya kufanya nywele zake ziwe safi, atakuja, nitapatana naye bei. Baada ya hapo nitamuosha hapa. Hapa nitaanza kumweka maji au nionyeshe na mfano kuweka vipi maji.
Bana hapo onyesha kabisa mfano, yaani inabidi nioge, ninawe kabisa, nivue miwani eh? Au miwani inaruhusiwa tu?
Haina shida vyovyote tu, lakini hapa ni maalum kwa niaba ya kuosha tu. Na maana utakuja hapa, mimi nitakuweka maji, nitakuweka sabuni, nikimaliza kuweka sabuni nitakuosha, nitakuweka shampoo conditioner, utatoka, nitakufunga taulo, utaenda kukaa kwenye kiti ili uweze kupata huduma zingine.
Basi hamna shida, mimi sijaweka nywele, sijaweka dawa, sijui nini au sijanyoa, kwa hiyo haina haja mimi kuoshwa. Kama alivyoelezea mtaalamu wetu, hii ni mashine maalum kabisa. Kuna kiti na pale sio mashine in short, ni vifaa ambavyo vinatumikia sehemu ya kuoshea nywele kwa mwanamke kama ameweka dawa au vitu vingine kama hivyo, si ndio mtaalamu? Sawa. Sasa tunarudi upande wa pili huku. Njoo huku mtaalamu wangu Shania. Leo tutajifunza kutokana na vitu tunavyoviona saluni. Unajua bana, kuna wakati tunaenda kwenye saluni za kike hata kumpeleka labda mke wako, unampeleka mdogo wako, unakutana na vitu vimening'inia, unaogopa, unasema kuna mambo gani yanaendelea, kumbe ni vitu vyao bana. Wanawake wana mambo mengi sana. Tuko na mtaalamu Shania kutoka Matumbo Beauty. Hapo pembeni yako kuna kitu kipo hapo. Kwa mimi mtu ambaye tunadili na mambo ya production, naweza nikaona hii ni kama taa fulani hivi. Kwa hii hapa kwenye kwenu kwenye saluni yenu inasaidia kufanyia kitu gani hichi?
Hii mara nyingi mteja anapokuja kufanya makeup huwa anatumia sana hii taa kwa niaba ya kutafuta nuru ya makeup. Yaani napompaka makeup natakiwa iwe akae vizuri, yani itulie, mwanga uonekane vizuri. Kwa hiyo hii inasaidia sana.
Kwa ajili ya makeup, hata kwenye kuchukua picha muonekano wake unakuwa ni mzuri.
Kazi ya kwanza kubwa kabisa ya hii taa kwa salon ya wanawake, kwa mtaalamu wetu Shania anatuambia ni kwa ajili ya kufanya makeup. Unapokuwa unafanya makeup kidogo anatakiwa kuona spots zote kwenye uso wa bwana wa huyo bidada ambaye anakuwa anafanywa makeup. Lakini kwa sisi watu wa production tunatumia kwa ajili ya picha, lakini hata wao pia wanapigaga picha zao kwa ajili ya kujisnap. Tunakutana nao kule Instagram wapi, mtoto kang'aa kweli kweli. Mambo yanakuwa mambo bwana. Sasa tukiangalia kwa hapa pembeni kuna kitu hichi tunaweza tukakibeba hichi, kinabebeka. Hemu ibebe ili mtazamaji wetu aje aione vizuri kabisa. Kama unaweza ibebe kabisa kwa chini huko ili mtazamaji wetu aje aone nini hapa kinachoendelea. Hapo mtaalamu wetu anachukua kuna vitu kama kumbe kuna vitu viwili pale. Anza na hiyo hiyo uliyoishika. Anza na hiyo hiyo. Kuna kitu hapa kimekaa kama bastola fulani hivi. Hatari. Hii ni nini?
Hii ni blow dry ya kunyoosha nywele. Mteja akija kuosha, unakuta kuna mwingine hahitaji kuingia kwenye dryer lile. Anataka tu umnyooshe hii, umkaushe aondoke. Kwa hiyo inawahi, yani ni mwendo wa dakika 15 tu unakuwa ushamaliza. Inakausha nywele kwa haraka.
Hii ni inakausha. Hii na ile pale zinafanya kazi moja, lakini hii ni kwamba inakausha kwa haraka zaidi. Ile ambayo tuliona kule mwanzoni ambayo kama anaingiza kichwa hivi na nini. Au hii inakuwa ina kazi gani tofauti na ile kule?
Kazi ni mbili tofauti. Hii hapa kama ukimhudumia mteja, nywele yake inatoka imenyoka, yani haitakuwa na wimbi kwa niaba, yani haitakuwa special kwa ajili ya kusetiwa. Lakini ukiingia mule, kwa sababu nywele unakuwa umefunga roll, unakuwa umeiroll. Kwa hiyo akiingia mle nywele inatoka na mawimbi. Kwa hiyo tofauti ipo. Ingawa zote zitatoka zimekauka, lakini kutakuwa kuna utofauti.
Okay. Kwa hiyo hapa ni kwamba inakausha nywele kwa haraka zaidi. Sawa. Hiyo ni inaitwa jina gani?
Blow dry.
Inaitwa body.
Blow dry.
Body dry. Okay, haina shida. Tuchukue kile kifaa kingine pale. Kuna kifaa kingine hapa ambacho naona kikubwa kama kina kama fork fulani hivi. Hatari sana hivi vitu bana. Unajua bana, ndo mambo ya jasiriamali haya bana, watu wanawekeza. Ehe, hii ni kitu gani? Hebu tuelezee.
Ni tona special kwa ajili ya kutoni mawigi original. Kwa mfano bibi harusi akihitaji kuja kusetiwa, natumia hichi kifaa kwa ajili ya kumsetia wigi lake.
Okay, hii umesema inaitwa tona, si ndio eh?
Yes.
Hii tona ndio umesema inahusika na kutengeneza wigi.
Yaani mawigi original.
Wigi original. Sasa hemu ishushe afu tuongee vizuri, inaonekana ni nzito sana hii. Hiyo ni nzito sana, sio nikakuchosha bana. Nyie kazi zenu bana nywele sio kubeba mavitu. Kama mafundi sisi unajua mafundi au sisi watu wa kubeba beba mamaiki haya. Tuendelee dadangu Shania. Umesema ile tona. Kwa ambaye haifahamu tona, hebu jaribu kumuelezea vizuri sasa kuelewa.
Tona kama tona ina stage kama 5 hivi. Endapo mteja atakuwa amekuja na wigi lake au nywele zake, anahitaji kuweka mawimbi, au kama nikiwa na wigi langu hapa, mteja anataka kuliseti, kuna aina tofauti tofauti za kuweka mawimbi. Hii ni mawimbi yale madogo madogo, unaona hata space yake ni ndogo sana.
Inaonekana hapa kuna udogo fulani hapa wembamba tofauti na nyingine, sawa kabisa.
Kwa ziko tofauti tofauti. Kuna stage ya kwanza, hii ni ndogo kabisa kwa mteja ambaye hataki mawimbi makubwa, anataka membamba. Kwa hiyo nitatumia hii hapa. Pia kuna inayofuata hii hapa. Na yenyewe nitafanya hivyo hivyo, lakini hii inafanya ni pana kidogo, yani zimeenda zinazidiana kama sentimita 5 5 hivi. Hii ni kubwa, yani size ya kati.
Kwa hiyo tona bana zote zinafanya kazi moja, ila inategemea na ukubwa wa kazi, na hicho moja ya kifaa chake sasa ndio kitatumika kutokana na ukubwa wa mtu mwenyewe anavyotaka kutengeneza wigi lake. Sawa, hiyo ilikuwa inaitwa tona. Nikiangalia vioo, mambo ya vioo haya ni kitu cha kawaida sana kwenu kwa sababu lazima ujione ili mambo yaweze kuendelea vizuri. Labda sasa nataka tuongee, kuna mafuta fulani nayaona hapa. Hebu jaribu kunichagulia mafuta fulani kama mawili au matatu tu ya muhimu sana ambayo mnayatumia hapa saluni, uje uwaeleze labda kutengenezea ambayo mnayatumia kutengenezea nywele sasa. Maana leo tunaongelea sana sana kusuka, ususi, mambo ya kubondi, mambo ya nimefundishwa leo kuna kitu kinaitwa steam. Una steam nywele. Hivi na mwanaume anaweza ka steam nywele pia?
Hapana.
Kwa mwanamke tu eh?
Mwanamke kwa sababu nywele inakuwa ni ndefu.
Kwa ni ndefu au labda paka mwanaume awe na nywele ndefu, si ndio?
Inawezekana endapo atakapokuwa na nywele za kustahili kuingia.
Itakuja kusteam.
Kazi Kazi.
Okay, mtaalamu wetu hapa Shania kutoka Matumbo Beauty Saloon, yeye sasa ameshatuandalia hapa mafuta pamoja na masteam na mavitu vitu mengine ambayo wanatumia hapa Matumbo Beauty Saloon. Sasa Shania, tunarudi kwako sasa. Naona hapa umeniwekea milima mingi sana. Hebu tuelezee kwa ujumla labda kama hivi hapa hivi vinafanya kazi gani? Maana uliniambia kwamba umevitenganisha kutokana na kazi zinazokuwa zinafanya.
Haya hapa ni mafuta ya nywele. Haya. Na hizi ni steam ambazo unaingia mle kwenye stima.
Mafuta hivi, mafuta kwenye nywele yanakuwa yanasaidia nini?
Mafuta yanasaidia nywele inakuwa, yani nywele haitakiwi kuwa kavu muda wote.
Tuseme ni moja ya chakula ya nywele.
Maana nywele itakuwa laini na shine vizuri, hata akiwa kule mtu anakuona nywele imeng'aa hivi, kumbe ni mafuta.
Hizi
Inasaidia kutokuweka mba kwenye nywele. Hizi hapa ni steaming. Hapa kuna steaming ya kusetia hii hapa Radiant, na kuna steaming zingine za kawaida, kuna yai hii hapa, hii hapa ya asali, kuna hii mayonnaise, kuna perfect. Kwa leo ni hizi tu jamani wapenzi.
Hivi kwenye steam hapo kwenye upande wa steam ni hapo. Hapa kwenye steam kuna za aina tofauti tofauti. Umeona kuna mayai, sijui kuna asali. Yenyewe inakuwa utofauti wake ni nini? Au ni ladha tu ya nywele kutokana na harufu au ni nini yani hapo?
Hapana, tofauti ipo kubwa sana. Kwa sababu kuna wengine wa nywele nyepesi. Kuna steaming special kwa ajili ya kujaza nywele. Yaani endapo utakapokuwa unafanya mara kwa mara, unaifanya nywele yako ije kuwa nzito. Na kuna mwingine nywele yake ni nzito, anataka iwe laini. Kwa ziko tofauti tofauti, na kuna kitunguu swaumu inalainisha nywele.
Hizo zinaitwa steaming. Twende hapa hivi sasa, free free so free nini eh?
Hizi ni dawa kwa wale ambao wanaopenda kupaka dawa ama kuretouch. Huwa anatumia dawa hizi. Ziko aina tofauti tofauti kulingana na nywele. Hapa kuna Movit, kuna Radiant na kuna TCB. Nyingine hapa ni Soft Free. Na sio kama mtu anapaka tu ili bali, inategemea na nywele za mtu ziko vipi. Maana kuna mwingine ana nywele nyepesi, ukija kumweka hii anaweza akaungua. Kwa hiyo hii ni special kwa ajili ya watu wenye nywele nzito zile ndio wanatumia hiyo.
Tena swali langu lilikuwa linaelekea hapo hapo kwamba hivi vitu ambavyo mnavitumia kwa haraka haraka ni vitu vinavyotengenezwa viwandani, si ndio? Eh? Ni chemicals zinatengenezwa, chemistry imelala hapo. Sasa inakuwa haina madhara tofauti na kama dawa, tunajua dawa zinaunguza kama ulivyosema, tofauti na madhara ya nywele kuungua au ngozi kuungua, kunakuwa kuna madhara mengine yoyote ambayo yanatokea kama mtu akitumia tofauti na maelekezo ya nyie wataalamu?
Tofauti ipo. Kuna asilimia kama 90 za nywele kutoka endapo ukipaka tofauti. Maana kuna jinsi ya kupaka dawa. Kuna stage mpaka kufikia nywele ya mtu kukolea, kushika kabisa, kushaini. Kuna hatua lazima uzipitie. Endapo ukienda kinyume nazo utajikuta umetoa nywele zote kichwani.
Nanyonyoka yani. Unakuwa kama kuna vifaranga fulani hivyo sometimes unakutana nayo nywele vimetoka ndo unakuwa hivyo sasa. Tofauti na hicho ambacho umekisema,
Hamna bwana.
vingine ni vitu tu vya kawaida. Sawa kabisa. Kwa hiyo kuna kitu ulikuwa unataka unielezee, hebu nielezee.
Nilikuwa nasemea kuna wale ambao wanapenda kupaka dawa za mitaani, dawa za miogo zile zinaunguza sana. Pia kuna dawa ya box, sina sijaitoa, nilikuwa nataka nikuoneshe.
Sawa, kuna dawa ya box hapo mtaalamu wetu, ngoja aitoe. Kipindi cha Kazi Kazi ni tunajifunza ujasiriamali. Wenyewe wamethubutu kujaribu kufanya hili jambo na sasa hivi wanatupa elimu ya bure kabisa kupitia Buborank TV. Hii inaendaje hii olive oil?
Dawa ya box. Wengi sana wanaipenda kulingana ni nzuri, inajaza nywele. Pia mtu ukimpaka haungui. Ila inategemea na anayekupaka kasomea kupaka dawa hii. Kuna wengine wanapaka tu ili mradi wapake. Dawa hizi zina sheria. Anaweza kachanganya maji na dawa akakuta nywele zikaungua au kichwa kile. Kwa hiyo inatokea kuna taratibu za kuchanganya hii dawa. Siku nyingine nitaelekeza jinsi gani ya kuchanganya dawa hii.
Bana, next time tukija Buborank TV tutapata somo la kuchanganya hii dawa. Hii dawa kuna nini, kuna formula yake ya kuichanganya, si ndio? Ah, okay.
Kama tatu.
Ya kutumia ambayo unachanganya then ndo unapaka kwenye nywele.
Ndio unampaka mteja.
Okay, basi hamna shida. Sasa kipindi chetu ni kipindi ambacho kinahusiana na masuala ya wajasiriamali, kinaitwa Kazi Kazi. Yaani hata hapa nyie mnafanya kazi nzuri sana na tumefurahi sana, naamini pia hata watazamaji wetu pale watakuwa wameenjoy sana kwa hichi kidogo ambacho tumeweza kujifunza kutoka kwenu. Sasa kuna mabinti, wewe ni binti, na kuna vijana ambao wengine ni wa kiume wanalika kama la kwako wewe, hawajaamua kutake ile step. Sijajua kama itakupendeza wewe kutaja miaka yako, lakini nilitamani sana utaje miaka yako. Wewe una miaka mingapi? Samahani nakuuliza hili swali.
Mimi na miaka 24.
Wewe una miaka 24. Kwa miaka yako ulionayo, kuna vijana wengi wengine bado wanaishi katika mazingira ya kwamba nijaribu kufanya kitu gani, nifanye kitu gani, nifanye kitu gani, hawajui nini cha kufanya, si ndio? Wewe sasa kwa nafasi hii ambayo umeweza kuipata kupitia Buborank TV, kuna kipi ambacho unaweza ukawashauri? Kuna mabinti wengine kama wewe hapo na miaka hiyo hiyo 24, una kipi cha kuwashauri sasa hivi, kwa sababu kipindi chetu ni kwa ajili ya kuinspire vijana?
Ningependa kushauri vijana wenzangu, mabinti wenzangu, rika kama mimi hapa, wajitume, wasitegemei wazazi kwa kila kitu. Endapo mtu ukijishughulisha, hutokuwa na tamaa na chochote kile. Hata mwanaume hawezi kukusumbua kwa sababu utakuwa umejiajiri mwenyewe, hela yako inaingia. Kwa ndio hivyo vijana wenzangu, mjitume. Kazi kazi, nchi yetu inasema, mama yetu Samia anasema tufanye kazi, wanawake tujitume. Kwa nawashauri sana, msibweteke kiasi hiko, mjitumeni kama mimi, muwe mfano. Ni hivyo tu.
Jamani, huo ni ushauri mzuri kabisa kutoka kwa Shania, na ametoa moja ya shauri bora kabisa kwenye kipindi chetu cha Buborank TV. Vijana especially wadada, naamini kabisa mtakuwa mmemsikia. Sasa kabla mimi sijafunga kipindi changu hapa, kuna mitandao ya kijamii yoyote au labda namba ya simu mtu akitaka kupata masomo binafsi ya wewe na yeye, au labda kuwacheki kuja kupata huduma hapa kwenye saluni yenu ya Matumbo Beauty Saloon, twende sasa hivi.
Tunapatikana mitandao yote. Facebook tunapatikana kama Matumbo TZ, Instagram tunapatikana kama jina la Matumbo TZ, pia TikTok tunapatikana kwa jina la Matumbo TZ. Na namba zetu za simu ziko pale. Endapo utakapoenda kwenye peji yetu ya Facebook au Instagram au TikTok, utakuta kuna namba zetu ziko pale chini kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi na huduma zingine zinazoendelea.
Huyo ni dada Shania, ametuelezea vizuri kabisa. Kama ni namba ya simu kwenye Instagram au kuwapigia simu pia, ukienda kule kwenye mitandao yao ya kijamii ya Matumbo TZ utapata huduma zote kabisa na utawapata kirahisi. Wanapatikana hapa Kinyerezi jijini Dar es Salaam. I go by the name Bubo the Bad Presenter in town. Be unique, be official. That's it, like nobody's business. Na siku ya leo kama ulivyoona kuanzia mwanzo kabisa mpaka hapa tunapohitimisha, tulikuwa tunapiga story na ndugu zetu kutoka Matumbo Beauty Saloon. Hawa bana wanajihusisha na urembo wa wanawake kwenye upande wa nywele, lakini pia wametuambia kingine wanafanya na makeup pia. Kwa hiyo ukifika hapa Kinyerezi utatisha sana kuja kuwasupport vijana wenzetu. Behind the camera alikuwa ni Director Dito. Unaweza kumcheki pia kwenye mitandao yake ya kijamii kama Instagram pamoja na Facebook, anapatikana kama Director Dito. Stick around, naamini somo la leo naamini limekuingia wewe dada, wewe kaka, na ushauri aliotupa dada Shania utakuwa umekuingia vizuri. Stick around.
Kazi Kazi.